Indeed, a step in the right direction for the city's water planning. President Uhuru Kenyatta has assured that the government will implement recommendations of the Sugar Task Force report as part of ongoing efforts to revive the sector. The president says the government is keen to ensure Kenyan sugarcane farmers earn decent incomes from their crop. One of the key recommendations of the task force includes the reintroduction of the sugar levy, privatization of the public sugar mills to enhance their efficiency, and the enactment of the Sugar Act. The sugar levy will be charged on consumers so as to raise the revenue needed to assist farmers to develop their sugarcane crop. The task force also proposed strict compliance with the COMESA regulations and outlined a raft of reforms needed to increase the sugar sector's productivity.
Ripoti tuliiona mzuri, lakini watu ambao walisimama wakati Uhuru alikuwa anapokea hiyo ripoti, watu wenye walikuwa nyuma ya Uhuru ni wakora wote.
Mimi najua maybe president hana time ya kusoma hiyo report, lakini naomba tu report ambayo imewasilishwa, president akuwe na muda wa kuiangalia na kuimplement. Isikuwe kama task force zingine ambazo zimekuwa empowered wakafanya research, wakaleta finding na opinion zao na views na zikakanyagiwa ama zikabaki kuwa kwa shelf hapo. Sisi tunaomba tu kwamba tunataka hiyo report venye imeletwa, hiyo maoni venye imeletwa, president aweze kuangalia na aweze kuimplement.
Privatization si mbaya. Mimi siwezi kataa privatization as long as 70% ya watu ambao wanafanya kazi pale, wakulima ambao wanapeleka bidhaa zao pale ni wetu wa Kakamega. Haimaanishi lazima kitu kiwe chetu ndio kitu kiwe cha manufaa kwetu. 70% iwe ni wafanyikazi kutoka mkoa wa Magharibi, hatuna shida.
Sisi tunataka ikiwa watafanya kitu wanasema ya kwamba privatization, tunataka tupate mtu ambaye anaitwa strategic investor. Investor ambaye atakuja kuchukua factory hii na awe ni mtu ambaye ataendeleza maneno ya ukulima wa miwa. Hatutaki mtu akuje kuchukua factory hii ajifanye ya kwamba yeye amekuja kukua investor na ilhali anataka kufanya jinsi ambavyo walifanya Pan Paper. Tunajua ya kwamba Pan Paper ilichukuliwa, wakasema ya kwamba wanataka kuprivatize wauzie mtu, na hiyo factory ikaenda njia nyingine. Sasa hivyo ambavyo tunazungumza, wale watu ambao walinunua hiyo